Tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania kwa sababu ya janga hilo ambalo limeikumba dunia nzima, janga la virusi vya corona ambavyo vinaleta madhara na watu wanapoteza uhai, na vimeleta madhara sio tu kwa ajili ya uhai wa watu na mpaka kwenye mfumo wa kiuchumi. Uchumi wa watu wengi umeharibika na watu wengi wanapita kwenye mahali pagumu kiuchumi. Basi tuendelee kumsihi Mungu kwa ajili ya rehema za Mungu zikapate kuingilia kati kwa ajili ya nchi yetu, na Mungu akapate kutuvusha kutoka kwenye janga hilo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia ni ujijengee utaratibu ya kwamba kujilinda binafsi, kwa sababu tumeelekezwa kwa habari ya kuambukizwa kwa virusi hivyo, ya kwamba vinaweza vikaambukizwa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupeana mikono. Lakini kwa hiyo unaweza ukajilinda binafsi, usipeane na watu mikono kama una sababu za lazima sana kusafiri, usisafiri. Basi ukae na kumwomba Mungu na kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu kwa kujilinda. Amen. Na ndio maana pale getini tumewawekea maji na sabuni kuhakikisha kwamba kila mtu anayeingia mahali hapa uhakikishe kwamba umenawa pale getini kabla ya kuingia huku ndani, na hata ukitoka huku ndani basi hakikisha kwamba pia unaweza ukapita pale getini na ukanawa hivyo, na si tu hapa lakini pia huko sehemu mbalimbali ambazo unaenda. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha ya kwamba kwa sababu ya virusi hivyo vya corona, si tu kwamba kwa sababu ya kupeana mikono unaweza ukaambukizwa, lakini pia inaweza kuambukizwa kwa njia ya hewa kwa watu ambao wana matatizo kadhaa kwa njia ya ukaribu. Kwa hiyo kama unaweza ukatafuta maski basi itakusaidia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Je, ni inawezekana likawa jambo ni gumu, lakini tufanye hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujazoea kabisa, unajua kufunga mdomo, kufunika na pua, wengine tunatazamia kupata uhuru kwenye vitu hivyo, lakini kwa sababu ya janga hilo la corona, basi ni vizuri ukaweza kutafuta hizo maski ili kwamba uweze kuwa salama zaidi. Amen. Amen. Ninajua sina namna ya kuweza kulaba nizungumze kwa undani sana ya kwamba virusi hivyo vinafanyaje kazi, vina uwezo wa kukaa kwenye hewa kwa muda gani na nini, lakini ninaamini tunajua kwa sababu tunafuatilia vyombo vya habari na tunasikia mara kwa mara, na nimekwisha kueleza pale nyuma. Basi jitahidi sana kuhakikisha kwamba unajilinda. Amen. Na ndio maana hata serikali imesema ya kwamba kwenye nyumba za ibada viti haviko, hatutaviweka viti kama kawaida. Ndio maana unaona kuna zaidi ya mita 1. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kwamba tusije tukasogeleana sana na hivyo ikaleta madhara kwenye maisha yetu. Kristo Yesu atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie. Na ninaamini katika Kristo Yesu hautapata virusi vya corona, na Mungu atatuponya na janga hili katika jina la Yesu.